Tulikuwa tuna discussion hapa na MC Madevu, tukawa tunajiuliza diakonia maana yake nini? Sio kama neno la kibibilia. Akaogopa kukosea kwa sababu ni mtu mzima. Unajua bwana, tukikosea sisi.
Yaani kwa kifupi ni kwamba alikuwa ananitega. Sasa wewe kama, kwa sababu kwanza alivyoanza, sasa wewe kama msomaji wa Biblia, wewe ndo mtaalamu, tuambie diakonia. Ndugu, nikienda pembeni na nimeishaitwa mtaalamu, shida itakuwa hiyo. Kabla wenyewe wanakuja. Na wenyewe ndo wameshakuja.
Tuambieni.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Imani Msuva.
Imani Msupa.
Ni moja ya viongozi wa uinjilisti.
Okay.
Niseme ni mwenyekiti wa uinjilisti Diakonias Gospel Team.
Okay.
Okay, kiufupi naweza nikasema Diakonias Gospel, I mean diakonia. Diakonia ni neno lenye asili ya Kigiriki lenye maana ya to serve.
Okay. To serve.
Yeah, kuwa mtumishi.
Oh.
Ehe. Na tunapoongelea kusave au kuwa mtumishi kwa maana ya maisha ya kusaidia au ku migo within kwa wale wahitaji hasa hasa. Ehe. Na tukapata mfano mkubwa zaidi kutoka kwa Yesu mwenyewe. Maisha ya Yesu 100% yalikuwa ni udiakonia.
Okay. Udiakonia.
Angalia, wanasema angalia sasa, huyu anakula na watoza ushuru, anakaa na watu wa namna fulani. Juu si walikuwa wanategemea kwa sababu ni mwana wa Mungu, ametoka kwenye hadhi fulani, labda akutani na watu wa aina fulani, wa hadhi fulani, lakini kwa sababu ana ile namna ya kusave, kusaidia kutengeneza mazingira ya kukaa na minority groups na vitu kama hivyo.
Yeah.
That is the real meaning ya diakonia.
Oh. Kwa hiyo diakonia Suzette au si mtumishi? Au diakonia ni kitendo? Au
Diakonia, it comes from the word deacon, si ndio?
deacon.
Yes, deacon, yeah.
So deacon Suzette.
Na ministry yako ni unafanya udiakonia.
Udiakonia.
Yeah.
Nabadilisha jina. Deacon Suzette.
Shida ni sio kubadilisha jina.
Deacon ni nini?
Shida je, utasave?
Kwani sasa kaka ni sisi tuna save hapa, hii ni utumishi au tunafanya nini?
Ni kama jamaa alivyosema ni masaa yote.
Tunafanya udiakonia hapa. Kwa mimi ngoma nafanya masaa machache. Wewe unajuaje kama mimi mtani nafanya udiakonia?
Inataka masaa yote. Mimi sijasema hufanyi, nimesema utaweza.
Naweza ndio.
Asubuhi mpaka jioni.
Kaka, every day sisi wa Kristo tunatakiwa tufanye udiakonia. Si ndio maana yake?
Kabisa.
Amen, amen.
Tuhubiri Injili,
Amina.
Yeah.
kusaidia wagonjwa, kusaidia wenye yaani sisi mara zote masaa 24 sisi ni udikon tu.
Naam.